Salimia yule ako karibu na wewe, mwambie angalia, Mungu ana sababu mwema na maisha yako. Mwambie usiangalie vinavyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Kama yuko pamoja nawe, ampe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Kwa wageni, naitwa Pastor Jacqueline Omondi. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Ingekuwa mtazamo wa wanadamu ama hata wazazi wangu, sidhani kama leo hii ningekuwa mimi. Hilo jina ambalo limeongezwa sidhani kama lingeongezwa. Lakini kwa sababu ya wanadamu ilikuwa inaonekana, ya Mungu haikuwa inaonekana. Nawe pia amini tu ya kwamba vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Kama uko kwa nyumba ya Mungu usema amen. Fungua pamoja nami kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni wa pili. Kumbukumbu la Torati mlango ni wa pili, kwanza mstari wa kwanza. The book of Deuteronomy chapter 2 from verse 1. Ukifika pale sema amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Mstari wa pili. Mlivyouzunguka, BWANA akanena akaniambia. Mstari wa tatu. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Na Bwana abariki maandiko. Funga Biblia yako. Ni story ile umesikiza, ni historia ile umefundishwa, ni andiko lile umesoma, ni ile ambayo unaweza kuwa ulisikia toka utotoni. Lakini ombi langu kwako, usichukue kama unaijua, ichukue ni kana kwamba ni kitu geni sana kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia ndipo tukageuka. Kwa Biblia yangu ikawekwa koma, sijui kama yako imekuwa nayo. Ndipo tukageuka, ikawekwa koma, sijui kama yako imekuwa nayo. Haijasema ndipo nikageuka, hapana. Imesemwa ndipo tukageuka. Inamaanisha haikuwa story ya mtu mmoja, ilikuwa kitu ya watu wengi walikuwa naambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi leo umetoka kwako nyumbani ukachukua hatua ya imani ukaingia kanisani usikize neno. Bwana apewe sifa. Kuna kitu nataka leo hii mtu ageukie. Kuna mambo unafaa sasa ugeuke. Kuna mambo ambayo yamesumbua maisha yako yanafaa sasa ugeukie. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ikasema vizuri, ndipo twende pamoja, ndipo tukageuka. Sio mtu mmoja aligeuka, ni wale walio na imani wakageuka. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama leo hii kunaye mtu anayo imani. Wakaambiwa vizuri, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Nashukuru mtumishi wa Mungu alipokuwa anasema, anasoma himizo, kulikuwa pale au watu waliishi 340 years. Lakini Lakini kumbe kulikuwa na kugeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa vizuri, geukeni mkaangalia upande wa kaskazini. Kunayo yale unapitia leo hii, kunaye tabia ulio nayo, lakini umeangalia huku kaskazini ni east. Ni east. Kanisa tuko, inua mkono wako tusalimiane kama tuko pamoja kwa umoja. Kaskazini ni north, kusini ni south, mashariki ni magharibi. Tuanze vizuri. Kaskazini ni kusini, magharibi, mashariki. Nani ya kushua bet na hiyo tumeenda nayo? Watu watano tu kwa kanisa mzima. So nianze na wapi ndio useme? Ni wapi wachanganyisha? Magharibi na mashariki? Eh? Hapa kwa east na west. Watu watano tumesema mashariki ni east, magharibi ni west. So wengine magharibi ndio east, ama si tumalize hapo? Amujui. Bwana Yesu apewe sifa. Kaskazini ni north, kusini ni south, mashariki ni east, magharibi ni west. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Wana wa Israeli wakaambiwa ati sasa geukeni mkaangalia upande wa kaskazini. Inamaanisha walikuwa wanaangalia wapi? Kusini. Walikuwa hivi, wakaambiwa sasa waangalie hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tuko pamoja. Wanaambiwa vizuri, ndipo tukaambiwa geukeni muangalie kaskazini. Mstari wa 3 imesema vizuri, mlivyokaa mlivyozunguka vyatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha kaskazini ndio kulikuwa kuzuri, magharibi, sorry, kusini ilikuwa mbaya. Ndio wanaambiwa mlivyokaa vyatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona wanaambiwa wageuke? Mbona wanapewa direction? Inamaanisha kuna ile mahali pale walikuwa haikuwa inaenda vizuri, ndio maana wanaelekezwa mahali baraka zao ziko. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Geukeni. Mtu ageuke. Kuna watu ukiwaambia kulikuwa na kipofu, wanasema mimi si kipofu, maana macho yana uwezo ya kuona. Lakini huyu mtu ni kipofu, haoni baraka zake, ameangalia kusini, anafaa angalie kaskazini. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo, siku ambaye Mungu ametuandalia, ambaye ataamini ya kwamba atageuka, asiangalie matatizo tena, ataangalia baraka zake. Yule atakubali kugeuka, hataona shida tena, hataona ushindi. Yule atakubali kugeuka, hataona magonjwa, hataona uzima. Wanaambiwa geukeni. Wana wa Israeli wanaambiwa geukeni. Umekaa vyatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Umelia vyatosha. Umehangaika vyatosha. Maswali yameulizwa kwako vyatosha. Leo hii ukiamini, geuka, usiulizwe maswali yale yanakupa uchungu, bali ulizwe yale yanakupa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama kanisani mtu amewahi lia machozi ya furaha. Sijui kama anaweza pata mtu katika nyumba ya Mungu amewahi toa machozi ya furaha kama mimi. Nimewahi toa machozi ya furaha. Hakuna mtu amewahi toa machozi ya furaha. Lazima leo watu wageuke. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima aliye na imani ageuke. Awache kutoa ya huzuni kila mara, atoe ya furaha. Unaweza tazamia mtu uone kwa nje, uone kama huyu mtu anaishi vizuri sana. Ukitazamia kwa nje Uone kama huyu mtu maisha yake inaenda vizuri sana, lakini kumbe ndani ya moyo wake huyu mtu hayuko sawa. Mungu anafaa mwambie ageuke. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo hii aliye na imani atageukia matatizo, ataangalia ushindi, atageukia madeni, hata yeye atakopeshana, atageukia kudaiwa, hata yeye watu watakuwa na pesa zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia jirani yako tugeuke leo. Kuna mambo watu wanafaa wageukie. Kuna hali watu wanafaa wageukie. Kuna matatizo mengi wanadamu wanafaa wageukie. Kuna machozi ya huzuni watu wanafaa wageukie. Mtu atoe machozi ya furaha. Nilikuwa nasoma siku moja, ni maandiko ile ukihubiri watu wengi huchukua, wanaona akili wanaweka kwa umbo la uke, hawaoni waume. Ati kulikuwa na mama akatokwa na damu miaka 12. Akili ya watu wao wanaona wa mama, lakini kuna hata wazee wanatoka damu pasipo kujua, wanatoka damu, hana amani, hawezi tekeleza jukumu ya nyumba yake. Leo hii mchana wa leo ageuke aone baraka, ageuke aone ushindi, ageuke aone matimize maono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoisoma wachungaji, watu akili zao huona wamama ndio hutoka damu, lakini kuna wanaume wametoka tangu anze kazi za mikono yao, imetoka tu damu, hawajafanikiwa. Hakuna kitu anaweza kakuonyesha kupitia kwa kazi yangu nilipata hiki, hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa yake inakuja hand to mouth. Leo hii aliye na imani anageuka. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii aliye na imani anageuka, atasikia na atakumbuka kama maji. Matatizo utakumbuka tu kama maji, ile mvua ilinyesha na ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Wana wa Israeli wanaambiwa, ndipo tukageuka. Ilikuwa walishashauriana, wakakubaliana, wakasema inabidi tugeuke. Wakafanya uamuzi, inabidi leo tugeuke. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaniambia maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jibu la ulimi hutoka kwa Mungu. Ninaweza sema leo watu wanageukia matatizo, ubaki tu bado wewe ukiangalia kusini. Bwana Yesu asifiwe. Ukose kuangalia kaskazini, sababu haukuandaa moyo wako. Sijui wewe ukiingia kanisani, huwa tunasema kanisa ni birika takatifu. Huwa tunasema kanisa ni birika takatifu. Na kwa maandiko tunaambiwa katika kitabu cha Yohana 5 ati kulikuwa na mtu pale birikani wa miaka 38 years akikaa tu pale birikani. Alikuwa anangoja maji tibuliwe aingie apone. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Lakini Yesu alipofika akawa tu na jibu lake tu, sina mtu wa kunitia birikani. Lakini alikuwa wapi? Kwa birika. Lakini ana mtu wa kutia birikani. Lakini yeye hakuingia birikani. Sijui ukisoma kama yeye aliingia birikani. Amusha jirani yako, atabaki mwangalie tu, msaidie, mwambie utabaki kusini watu wakiangalia kaskazini. Mwambie tu ukilala utabaki kusini watu wakienda kaskazini. Watu wataendesha magari yao, we bado ukitembea mguu. Watu watapokea nyumba zao, we bado ukilipa tu rent, utabaki kusini. Huyu mtu alikuwa birikani. Na hapa kanisa huwa tunasema ni birika takatifu. Unapokanyaga pale kwa mlango huwa unajisemea nini? Huyu mtu alielewa vizuri birika takatifu, ukiingia pale mtu anapona.
Na hii kanisa ni birika takatifu. Ukiwa unatoka kwako umefika kwa mlango, ukiingia huwa unajitabiria nini? Unaingia azinitu nyumba, huwa unaingia ni jengo, ama unaelewa ni birika takatifu na baraka zako ziko hapa? Bwana apewe sifa. Leo lazima tugeuke. Leo lazima mtu afanye nini? Leo lazima maisha yako ifanye nini? Leo lazima jamii yenu ifanye nini? Mumedharauliwa, imetosha. Mumechekelewa, imetosha. Mumeulizwa maswali ya uchungu, imetosha. Kubali leo ugeuke. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa hapa tukikuangalia na macho ya nje, tunajua fulani kwao unaweza kuwa iko hivi na hivi. Wewe ambao unapata nafasi ya kuingia katika nyumba ya Mungu, kuwa na imani. Kuwa na imani ya kugeuka. Kuwa na imani ya kuchoka na ile ya kusini. Kuwa na imani ya wewe kuchoka na hiyo ya kusini. Wana wa Israeli wanaambiwa vizuri, mlivyozunguka, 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 geuka sasa. Walikubaliana nayo. Walikubaliana nayo. Walichoka wakageuka. Sijui wewe ukiangalia maisha yako, sijui ukiangalia kazi ya mikono yako. Sijasema, unajua ukitaja ndoa, ukiangalia ndio yako umechoka, watu watafanya divorce. Nimegeuka sababu ya njaa, vyatosha. Kumbe pastor amesema hapa ni kusini, nielekee wapi? Ukienda kaskazini unakuanga na huyo kaskazini ndio unataka kuenda. Pastor Bishop, nani? Pastor Francis. Ati tumesema mtu angalie ndoa yake na choke, alafu we ubebe tofauti uende kaskazini. Huyo mtu wa kaskazini unakuanga tu naye. Unatafutanga tu njia ya kwenda kaskazini. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Walio rohoni wameelewa, wape Yesu sadaka ya makofi mazuri. Unaweza angalia hiyo ndoa uone kuna kitu hakiendi vizuri. Kuna siku nilikuwa nafundisha kitu nikasema, na hata leo acha nikwambie, uingie hii ploti ukose rent. Uingie hii bado uame sababu umekosa rent. Uingie tena hii uame sababu umekosa rent. Landlord si wabaya, unafaa ugeuke. Hawajuani. Ni matatizo, we lazima uangalie vizuri useme sikukuja kuhama sababu ya shida. Watu wengine landlords wanawakwamia, sijui kama nitapata hata mtu mmoja kwa nyumba ya Mungu leo. Unataka kuhama mpaka landlord anakuuliza, Mama Lydia, mbona unahama? Na wengine unasema tu nataka kuhama, landlord anasema po. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima leo ugeuke. Lazima hiyo maisha leo ifanye nini? Lazima hiyo leo maisha hiyo lazima ugeukie. Haujaipata watu kama hao. Kwa kanisa naweza pata yule landlord alikuamilia. Hakukuamilia ati alikushika. Kuna venye alibaki na uchungu, anataka tu ukae na yeye. Kwa nyumba ya Mungu naweza pata. Nashukuru Mungu maana hawako. Ni wale tu huwa tuna nani? Wajainua mkono. Inua tu mzuri baba. Kamera amenaangalia tu. Kwa kanisa mzima ni watu wangapi? Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wengine tuko wapi? Po. Wengine tuko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio maisha ninaongelea. Ile umekaa imetosha. Hata na wewe landlord aseme baki na mimi hapa. Mbona ukifuatilia hao wawili watakwambia hakuna mahali walisumbuana na landlord. Ndio maana walikuwa nakwamiliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwako ni kitu ya drama, unaona sijui venye unaielewa. Ukielewa spiritually, ukipokea na uambie Mungu, afadhali na mimi nimechoka kuzunguka ulivyotendea mtu fulani, Baba, na hata mimi unitendee. Bwana Yesu apewe sifa. Imetosha leo. Lazima mtu ageukie matatizo. Lazima leo mtu ageukie magonjwa. Lazima watu ageukie madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nilikuwa na mchungaji mahali, mchungaji mmoja mahali. Nikamwambia ukiambia watu madeni, alafu uende kwa hii madeni, huwa tunapenda kushare. Tunaambia wazee uko na madeni ya wamama. Wana mtu, na alikuwa mchungaji mzuri sana. Akasema before funguliwe macho, ilipokuwa inazungumziwa hiyo story, alikuwa anaonanga ni yeye. Lakini alipogeuka akaelewa kweli hii ni deni. Aonangi kama anaongeleshewa vibaya. So kuna watu kwa nyumba ya Mungu leo hii wakiamini wamezunguka imetosha, wamekaa na wasichana wa wenyewe imetosha, wazunguke. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe Yesu sadaka makofi mazuri. Na hata wewe mama, nashukuru Mungu wachungaji on Wednesday nilielekeza wamama kwa maombi fulani, nitatangaza leo hata kama si Wednesday. Nikaambia wamama tunataka kuingia maombi ya 30 minutes. Na hii maombi nataka yule mtu amekaa more than 2 years hajaenda kwao. Si kwao pa kuzaliwa, mahali wameoleka. Huwezi oleka uko kwa boma ya wenyewe na hiyo boma yenyewe unasema ni kwenu, 2 years hujaenda Deacon. Umeoleka wapi? Nairobi? Nani mzee wake ni amezaliwa hapa Nairobi? Hata leo wamama wote wamekataa wazee. Leo hawana mabwana, mimi niko naye nimeinua mkono. Guy, Julia tumeacha mpaka Boniface. Oh, Kiswahili. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Oh, swali ni hakuna. Swali ni wazee, swali ni tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Inamaanisha mume wako huyo, wangapi wako na wazee kama mimi? Najivunia kuwa naye. Yaani unainua mkono yako ni kama, oh, si ati bwana yako ako hapa church saa hii. Yaani unakuanga na mume wako. Yes. Hey, wengine wameachwa leo. Hata wale najua tu bwana zao na wako kanisani wameachwa. Bibi yako hajainua mkono. Wazee angalieni wa mama. Bibi yako amekuacha. Unaishingi tu na bibi kumbe ako kusini. Leo hii lazima arudi kaskazini. Leo hii wazee lazima wamama warudi wapi? Wageuke. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. So wote tuko na ushago wapi? Wazee wetu wote wamezaliwa wako na nyumbani, si ukweli? Sasa sitaki uinue mkono hapo. Sitaki uinue mkono. Nilikuwa nauliza na unipate vizuri. Nimesema Wednesday nilikuwa kwa hii. Nimeanza hapo secretary. Chairman, nimeanza na hapo. Sasa usichukue na huku juu kwa stem. Sikia statement yangu kutoka kwa roots. Nikaambia wamama, kuna mtu ako na mtoto ako na 2 to 3 years. Huyo mtoto ajuangi kwao. Lakini ukimpata Nairobi, yeye ni nani ameng'ara. Wamama wale tulikuwa Wednesday, nilisema hivyo ama nasema saa hii? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uko Nairobi miaka 2 haujaenda mahali umeoleka na unajivunia mimi nimeoleka Tingwangi. Kuna Tingwangi nyingine hii area ya kona kweli? Hii area ya kona umewahi kuna yani hiyo nimesema mimi. Hii area ya kona kuna Tingwangi nyingine umewahi sikia? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima leo ukiona na uwe na imani, hata wewe utageuka uone ushindi wa Bwana ikitendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama ni mzaha. Jiulize maswali. Mimi ni mume wa huyu mtu, mke wa huyu mtu. 2 years. Sisi ndio sakaya yako juu kwetu peke yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Na nikawaambia tena, na ninakwambia wewe ambao unanisikiza, kuna wengine ndio walienda lakini hawakuenda kwa raha. Walienda kwa sababu ya nini? Good. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Na hiyo ni tumekuwa upande wa kina nani? Tumekuwa upande wa kina nani? Na huyu mzee, huyu mama mwenye hajaenda 2 years, aliolewa na mama mwenzake. Aliolewa na nani? Na utaenda kwa kina mtu na hajakupeleka. Lazima leo wageuke. Lazima hata nao leo wakubali wasikubali, lazima wageuke. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Wanaobarikiwa waseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ngoja baraka na kumbe ni wewe haujageuka. Unaweza, na watu mgeuka hata kwa maombi. Mimi hupenda kuuliza hii swali na nitakuuliza. Nani amewahi ingia katika nyumba ya Mungu ukaomba na hata wewe ukasema hii naye nimeflash, hii naye hata Mungu akisikia ni neema, ni huruma tu, si ndio? Nani amewahi patikana na hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata wewe umeomba Pastor Francis, lakini unasema hii Mungu hata akisikia, secretary, chairman, ni neema tu. Na nani amewahi omba hata wewe ukajua hii naye amesikia? Bwana Yesu apewe sifa. Swali langu linakuja hivi, kama ile siku uliflash ndiye alikuwa kubariki, ungebarikiwa? Kuanzia leo geuka kwa maombi. Unapoomba usiflash, unapoenda enda direct, unapoomba mwambie kile unataka atende. Yeye ni mwaminifu, atatenda. Yeye ni mwaminifu, atakutimizia haja ya moyo wako. Ana alikuwa anaomba. Si ati hiyo siku Ana aliomba, Eli akifika ndiye alikuwa anaomba dikon. Ana alikuwa anaingia kanisani akiomba. Eli bado alikuwa tu kuhani hata hizo siku zingine. Lakini siku ile Ana aliomba na mtu wa ndani, ndio mtumishi wa Mungu alisema, na Mungu akutane na haja ya moyo wako. Kwa imani ugeuke, uombe Mungu kwa imani, uandae moyo wako, mwambie Mungu, nimezunguka, nimeteseka vyatosha, nimehangaika vyatosha, nimedharauliwa vyatosha, nimefanya hayo yametosha. Mungu kutana na hitaji la moyo wangu. Bwana apewe sifa. Ni kitu gani unaona unafaa kugeukia? Ni jambo gani unaona unafaa kugeukia? Ni wapi unaona, kwa lugha nyingine, ilikuwa watoke mahali fulani wakaende mahali fulani? Ni promotion gani unaona huna kwa maisha yako? Unajisifu. Sikia mtumishi wa Mungu anasema watu wanajisifu. We promotion ile uko nayo. Mimi hata nikikosa pesa niende kwa fulani sijainyimwa. Yaani si ati akupee, unakopwa. Mimi nakuanga na kismat. Unakuanga na nini? Kismat ya kupewa, kukopa pesa na watu wanakupea. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hata nipigie Valentine simu nimwambie Vale nataka 10,000. Hananga shida na mimi, maana najua nitarudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Vale anakuwa mwerevu Nairobi, anasema ukinirudishia tena uongeze 2,000. Alafu wewe ambao kukopa unashuhudia unakuanga na kismat. Lazima leo hii ugeuke, hata wewe upeane, uache kuongeza watu pesa kwa pesa. Walio na imani, Bwana Yesu apewe sifa. Ati unakuanga na nini? Kismat. Mimi sijainyimwa pesa na mtu. Hebu pata hiyo funuo. Alikupea pesa ngapi? 10,000. Lakini saa ya kurudisha unarudisha na ngapi? Total ya pesa ngapi? Hiyo tu unampea, alikurudisha, alikupea. Bwana Yesu apewe sifa. Usisahau mahali pa kuleta 12 ulikuja kwa Pastor Francis akakupea 12, ukapea nani? Ule mvale. Hata pastor anakuambia sababu mimi nilikupea 12 utanirudishia 13. Kuna pesa nitapata December, sababu ndio ile organization uko ndani watagawa December. Unapata ulifanya yote, kitabu kinaonyesha 50,000 unafaa upewe, lakini madeni itakufa.
Yani utabaki na 500 ya kuambia mwaka huu mwili. Amen. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Kitabu ya Treasurer wenyu inasema, Deacon, unafaa upewe 50,000. Lakini utabaki na mia ngapi? Ya kuambia mwili kwa mwaka mzima. Lazima leo ugeuke. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima hiyo maisha leo ugeuke, uachane nayo. Imetendeka vyatosha. Mahali nafurahia ati maandiko inaniambia, nami nimesimama kukuambia ukiwa na imani ulivyoaibika vyatosha. Unaibika mpaka na watoto wale wafai uone aibu mbele yao. Unaibika mpaka na wale wafai, yani wafai kukuonyesha uaibike na ukiwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninaamini kwa walio na imani vyatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Piga tu makofi ukisema vyatosha. Ambia tu Mungu vyatosha. Tafakari ile unataka kusema ukipiga makofi, ambia tu Mungu vyatosha. Hesabu mambo yako na unasema vyatosha. Haujanielewa? Nataka wewe ndio unahesabu ukisema vyatosha. Wewe ndio unajua ni madeni unapiga ukisema vyatosha. Wewe ndio unajua ni maugonjwa unasema vyatosha. Wewe nataka upige tu kwa imani ukisema vyatosha. Anza tu kupiga makofi. Haupigi kwa sababu ya furaha, unapiga kwa sababu ya kukemea. Kwa akili yako sema vyatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze sababu tumenyamaza. Labda yale unahesabu haijaisha. Tulifundishwa tukaambiwa haiwezekani. Mwaka kwa mwaka haiwezekani. Lazima leo mlima ung'oke. Lazima leo mtu azunguke ulivyozunguka utoke pale. Lazima mtu leo ageuke, aangalie kaskazini, imetosha. Ukiangaliwa na nje, mtu ana admire maisha yako. Mtu akikutazamia na nje, macho ya nje, anatamani ningeishi kama fulani. Mtu akikutazamia na nje, anatamani I wish ningekaa na mume kama wa fulani. Haujui venye, yani mpaka unasema hey, afadhali niishi tu kama fulani. Afadhali ningeolewa na bwana kama fulani. First usisahau hiyo ni dhambi umetenda, maana umetamani bwana ya wenyewe. Hata kama ni mama umesema ningepata mke kama wa fulani, usisahau ni dhambi umetenda, unatamani mke wa wenyewe ambayo kwa Laws book ya Musa anakataa. Sawa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka unielewe. Huyo mtu angekufikia kwambie afadhali ningekuwa na mke kama wako hardworking. Kanisa tuko pamoja. Inua mkono wako kama tuko pamoja. Wanaobarikiwa waseme amen. Mtu ana admire mke wako ndio, sio kwa ubaya. Nipate vizuri. Uko na mke hardworking. Ungetembelea huyo mzee umuulize, anasema wewe unaona ni hardworking, analeta chakula lakini matusi. Hiyo chakula sikulanga, nakulanga sababu ya njaa, lakini ile matusi iko kwa hiyo chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anasema afadhali mume wa fulani. Na ukipata huyo mama anakuambia responsibilities zote za mwanaume ni mimi nimebeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii imetosha. Ambia jirani yako imetosha. Mwambie tu imetosha. Mahangaiko imetosha. Mwambie tu imetosha. Mwambie imetosha. Sifanyi kwa kufurahisha. Na usiwaambie jirani yako kwa kupoteza wakati. Mimi husema nafasi yoyote unapata usiitumie wakati upite. Itumie uwe na ushuhuda na hiyo wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi husema wacha tuimbe wakati upite. Imba ubariki mtu, ushuhuda upatikane. So usiambie jirani yako vyatosha na imani yako unajua tu haijatosha. Naona wamama watatu Wanajua vizuri Yesu alikufa na akazikwa na akazikwa mahali fulani. Wamejipanga na mafuta ambayo manukato waende wampake Yesu. Lakini wanaulizana swali, ni nani atakayevingirishia hii nini jiwe? Bwana Yesu apewe sifa. Hata hiyo swali wewe uko nayo, hata ukienda mpaka wewe ndio nikwambia wewe ni umepata certificate, uko na certificate ya kukopa unyimwangi, uko na certificate ya kuacha kila landlord na stress, hiyo uko na certificate. Ukikubali ndio itatosha. Ukiona ni jambo la kawaida, yani mpaka kuna mtu ukimuuliza, Deacon, tangu ingia ile nyumba uliingia? Ati niliingia kama sijazaa hata Calvins. Siku hizi Calvins ako na kwake. Na kuna mwingine namuuliza ako na mtoto, tuseme mfano 13 ndio tuseme first born sasa. Mama Njeri, uliingia hiyo plot lini? Si nimeingia nikiwa na mimba ya Tatiana nikakuwa na 2 months desire. Nilipozaa nikakaa miezi 3 nikatoka. Nikaenda kwa mwingine nikatoka. Wewe uone uko na diploma? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uone sasa wewe uko na diploma, lakini nashukuru Mungu haujafika degree ya matatizo. Ninashukuru Mungu haujapata degree. Imetosha degree ya upati kwa sababu ya matatizo. Degree ya upati kwa sababu ya madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Vyatosha. Jibu ni kugeuka. Jibu tu ni kugeuka. Msiangalie vinavyoonekana. Jibu ni kugeuka. Ungeambia wana wa Israeli watakuja kutoka, wangekwambia tungetoka kitambo. Ungekuwa kwao uambie, wakati walikuwa wanalalamikia Musa, wangekuambia tungetoka venye tulianza mwanzo. Lakini saa hii imeenda, hii miaka yote 40 tumekaa sana, mpaka wanasema labda hata walijibu ndani, tumezoea kuzunguka. Hata wewe huwa unajibu umezoea maisha hiyo unai. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Yaani hata wewe unaona ni lifestyle. Imefika mahali wewe unachukulia kama ni lifestyle. Hata watu wanaelewa vizuri tu hii ni maisha fulani, ni lifestyle. Kwa wanadamu ilikuwa lifestyle, lakini kwa Mungu si. Bwana Yesu apewe sifa. Machozi ya huzuni kwa wanadamu ilikuwa lifestyle, lakini kwa Mungu si. Imetosha. Yaani mpaka wewe unakaa tu comfortable, unasema hii ningefanya lakini nishazoea. Hii nimeongea lakini nilishazoea. Ungekuwa umeizoea, ungekuwa unaifurahia au ungekuwa unaugua. Ingekuwa ukweli umeizoea mpaka mtu anasema sababu ni mke wangu nitampea nani? Hatutaki utupee kisirani. Hatutaki uachie mtu. Geuka. Ningemwacha kitambo huyu mume. Usiachie mwingine kisirani. Badilisha huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ati imetosha. Mlivyouzunguka. Sijui kama kuna mtu amewahi potea mahali. Kuna wakati nilipotea town. That was the year 2000. Nilipotea town. Yule mama ambaye alikuwa ananifundisha kushona manguo Kariobangi North Market. Ilikuwa Fridays tunapelekea wale wako City Hall, wale wamama wako offices, Nyayo House. Unaenda jioni by saa 9, saa 10 ndio upeane. Yeye akingoja adai, wewe ushamfikishia mzigo urudi. Kwa naishi Kariobangi na wazazi wangu. Kaenda na namba, nimezoea naendaga na madhi na namba 40 ama 28. Hizo gari zilikuwa zinaitwa stage coach. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu anajua stage coach, sirika yako ni mzee. So naona hata Tatiana nikisema na, kuna venye anaanza kuwa ananiona ama kuna venye Success akiniona anaonanga tu. Mimi naona weave, yeye anaona nywele nyeupe. Mimi naona nimeweka weave.
Kumbe watoto wanaonanga tu movie ndio imejaa kwa kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. By the way, nani anajua gari ya Stagecoach? So naona tunahesabiwa tu. Mama nje hujui Stagecoach? Si nimeuliza nani anajua Stagecoach? Ah, nani aliingia ndani ya Stagecoach? Mimi niliingia ingine hata ilikuja ya gorofa. Lakini sikuingia juu. Akili yangu ilikuwa inaniuliza, ikipiga kona, in case iteleze, wangapi wagani wanaanguka wa kwanza? Wa juu. Kumbe akili yako ilikuwa inafanana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Ajuu sikuingia. Kwa naingia chini. Akili yangu ilikuwa inaniambia venye ni refu, Pastor Francis. Kuna venye kianguka, hii ya juu ndio inaweza lala huko mbali, mimi nitalalia hapa karibu. Bwana apewe sifa. Ni mahali nilikuwa naenda na huyu mama kila mara. Lakini siku moja nikampeleka nikarudi. Alikuwa yeye apeleke manguo, aache, alikuwa anaenda safari ya kanisa. Huyo mama aliyenifundisha kazi alikuwa bado mama wa kanisa. Hiyo nashiriki. So kulikuwa na washirika wampate town waende. Nimekuambia tulikuwa tunaanza na City Hall, si ndio? Si unajua mahali City Hall itika tu hata kama hujui. Si unajua mahali City Hall iko? Na sasa ukiitika na hujui utajua aje? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiitika na hujui, by the way, nikirudi kwenu wa mama, wale wa mama wazee, wamama wanakujanga ibada Wednesday, wale wanakujanga ibada Wednesday. Nikirudi kwenu mnichangie, nataka nilipata by the way, wamama mnawatoa tu town kwa nyumba. Town kwa nyumba. Wale sana sana wa Western na Nyanza wakipata hii climax iko hapa. Good. Napenda hao wamama sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani walisema wapelekangi out. Mlivyo nuna kuwapeleka imetosha. Hawajasema amen. Wamama wazee walivyokataa kuwapeleka country bus, kuwapeleka out imetosha. Hata wamenyamaza lakini wamefanya nini? Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Baadaye unataka upeleke nani? Alafu unaambia watu nitatembeaje na huyo mama? Ni sisi tulikupea huyo mama. Ni sisi tulikuchagulia. Ni pepo imeingia kufanya utembee na wengine, usitembee na wako, ndio maana umeogopa. Leo hii imetosha. Niliwaambia siku moja, fanya tu venye unafanya. Tena unajisifu unasema siku hizi watumishi waoni. Siku moja utatoka wewe ni mkaaji wa Kayole kama mimi, alafu nyumba imeandikwa ni nyumba ya nani Dikon? Nyumba ya wageni, na unaishi Kayole kama mimi, na unalala Kayole, na wewe si mgeni. Siku moja tutaimba tu sadaka, toa ndugu. Mimi si wahubiri. Na kama umesikia neno inakuguza, si ni mzuri Mungu ametumana ugeuke. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Yaani mkinyamaza sana wazee, wamama wanapata nguvu ya kwamba kumbe ni ukweli. Sasa we changamukia ndani. Toa ndugu. Toa ndugu. Usisahau ulilala wapi? Usisahau we ni mkaaji wa wapi? Lakini ulilala wapi? Na uko na nyumba unalipa rent wapi? Toa ndugu. Ngoja. Toa ndugu. Toa ndugu. Wazee ni suspects. Lakini leo wanageuka. Simuimbe tu, toa ndugu. Toa ndugu. Umefika wapi? Umefika wapi? Wewe ni mkaaji wa wapi? Na nyumba ni ya wageni wenye wamekuja Kayole. Na uko na mahali unalipa nini? Utatoa noti hapa haijaitengenezwa Kenya. Wazee tuko, wazee tuko. Si hata wamama wanaendaga nyumba ya wageni ama waendi? Sasa simuimbe tu, mkinyamaza wanapata nguvu. Toa ndugu, toa ndugu. Nataka upate hapo, ngoja, weka koma.
nacho wewe ni nini hauna? Uko nayo sawa. Utatoa hapa noti haijaitengenezwa wapi? Mimi sijui treasurer na secretary wataihesabu aje. Wataiweka kwa Eurobond haipatikani. Wataiweka kwa US dollars haipatikani. Bwana Yesu apewe sifa. Leo lazima ugeuke. Hata unyamaze, hata we mama unyamaze. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Wakaambiwa imetosha. Wakaambiwa vizuri, mlivyozunguka vyatosha. Unaweza zunguka kwa tatizo lingine kwa sababu ni dhambi yako tu. Nimesikia aliyepeana himizo akasema, tafakari vyema ni wapi unafaa ugeukie, ni wapi unafaa upeane U-turn. By the way, hiyo ni U-turn. Sababu kama kusini ni hivi, si kaskazini ni hivi tu, si roundabout. Ni uamuzi wa moyo wako utoke huku uingie upande mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini imetosha. So nilipoenda, unajua wale wazee wanatoka kama Buruburu, Dandora, wamedhani si hao. Yaani siwezi taja, sasa wewe unajua mahali unaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wa Mwiki walidhani ati ni Wakayole tu na waongelesha. Nilikuwa singetaja hata kwenu Kariobangi na Buruburu, singetaja hata Dandora. Wewe unajua kuna kitu nimeweka ndani mwako. Ikaenda City Hall, maana ndio tulikuwa tunaanzia. By the way, wewe taa haijai kuwakia Nairobi. Stima inaanzaka kuwaka kama umerudi nyumbani. Stima ikuwakie ukiwa town, ndio utaenda Ngara ukidhani unatafuta gari za kuenda Kayole. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio utainua macho uone Makini Herbal ukidhani uko Jack and Jill. So taa ikawaka. Si saa hii, nimekuambia ni mwaka gani? 2000. Hata kuna mtu ako hapa labda ndiye alikuwa anazaliwa, wakina Diofa hawakukua. So si ni kitambo, nilizunguka kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikaambiwa nirudi nilete wale wageni wengine wapate madhe hapa ndio waingie gari KBS ya kwenda mahali walikuwa naenda. Nilizunguka City Hall. Nilizunguka, kitu iliniokoa wale nilikuwa nazunguka nao wote, mimi ndio nilikuwa najua njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichonifichia white ni mimi tu nilikuwa nawapeleka, au wote wafanye nini? Nilikuwa ananiuliza tu nyuma yangu, na mimi ndio mtoto kwao. Jackie, kumbe madhe mnapelekanga manguo mbali hivyo? Eh. Kumbe mnaendanga mbali hivyo? Eh. Kumbe mnaendanga tu mbali hivyo mkitoka? Eh. Kumbe nimepotea, ninazunguka City Hall. Lakini nilivyozunguka ikatosha. Nikainua macho nikapata haki, si niko Kencom. Na sisi ndio iko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni nani akanifichia white? Nilisema baadaye kama nishazaa nikaoleka ndio nikasema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu ilinisaidia, wale wenye nilikuwa nazunguka nao wafanye nini? Venye wewe unazunguka kwa matatizo, watoto wako hawajui, ni wewe uinue macho juu. Nipate vizuri. Nimekwambia nikazunguka, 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 lakini mwisho nikaangalia wapi? Nikaona nasi niko Kencom. Ndio nikapata mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale ambao nilikuwa nao wako wanafanya nini? Hawajui. Narudi kwako wewe. Unazunguka na madeni na kuna watu wako hawafanyi nini? Unazunguka na maugonjwa lakini watu wako hawafanyi nini? Unazunguka na matatizo lakini watu wako wafanye nini? Utajibu ni kufanya nini? Kuinua macho uone imetosha, hao ambao unazungukia wapate baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haujanipata. Wewe ndio unahangaika kwa damu ya ukoo. Kumbe damu ya mahali ulizaliwa ni watu ambao hawakufanikiwa.
Watoto hawajui, wanakuuliza school fees. Watoto hawajui, wanakuuliza chakula. Watoto hawajui, wanakuuliza haya. Wewe ambao unaelewa unazunguka, ndio uinue macho yako juu useme vyatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Ni wewe unayo nafasi nzuri ya kuambia Mungu imetosha. Ni wewe unaye nafasi nzuri ya kuelewa tumegeuka vyatosha. Ni wewe ambaye uko kiongozi. Mungu anaambia Yoshua kuwa shujaa na uwe hodari, maana wewe ndio utaridhisha watu hawa. Inamaanisha kuna kuelewa ukiwa kiongozi. Hii message isikutoke, maana wewe ni mshirika. Wewe ni kiongozi kwa watoto wako. Wewe ni kiongozi kwa kazi yako. Wewe ni kiongozi, wewe ni firstborn kwa jamii yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uelewe kitu, alafu angalie juu, ugeuke, useme nilivyoteseka na hao wengine wasiteseke. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Kamera inakutoa smart venye unalala lala tu. Kamera inakutoa smart sana venye unalala. Wewe ulilala kwako, mimi nilala kwa gari ya wenyewe. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Watu wanageuka. Mchana wa leo mwanadamu akubali kugeuka. Usiangalie vinavyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Lazima ukubali kuambia Mungu, hii hali ninayoishi imetosha. Hii mahangaiko nimehangaika vyatosha. Hii matatizo imetosha. Hii kuhangaika imetosha. Hii madeni imetosha. Hii madharau imetosha. Leo hii imetosha. Na ukiamini imetosha, Mungu ni nani atakuweka huru. Ukiamini imetosha, Mungu ni nani? Anasema hata ukiwa na dhambi na ni nyekundu kama bendera, Mungu hufanya inakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu apewe sifa. Imetosha. Imetosha. Na kama ni mtu unataka afanye kitu na hajafanya, usiende kwa akili zako sasa. Tuma Mungu aende azungumze na yeye. Mpende ama muamini. Tulipoomba hiyo maombi, tuko na mama ako na watoto wawili na nusu. Kuna mtu aliniambia juzi hivyo. Wako na fulani wetu, mama Flavia aliniambia siku moja, huyo dada yangu ako na watoto 5 na nusu. Mama Flavia aliniambia hiyo siku. Mama Flavia ni mama wetu hapa. Kuna kitu nilikuwa naongea naye kuhusu dada yake fulani, akaniambia, ai, fulani si ako na watoto 5 na nusu. Kuna mtu atanisaidia? Kuna mtu atanisaidia? Bwana Yesu apewe sifa. Kunaye mtu atanisaidia? Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Amnisaidii na nimenyamaza. Ako na? Yes. Alikuwa na mtoto mwingine hajazaa. So mama Flavia akaniambia fulani wetu siku hizi ako na watoto 5 na nusu. Bwana Yesu apewe sifa. So after kuomba na wamama Wednesday wanasikiza wako hapa. Kuna Wednesday hii yenye imepita, tuko na mtu ako na watoto 2 na nusu ameenda kwao. So wewe ukidhani ni mchezo, sisi tunaomba kwa imani, tunasema vyatosha na ilitosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukuwa na Wednesday last, sababu tangu aolewe hajaienda kwao. Lakini Wednesday nyingine tuliomba kwa sababu ya hiyo, akaamini. So unaweza kuwa kwa nyumba ya Mungu ukose kupokea, maana uamini, umekaa wakati uishe. Unajisemea kwa moyo wako, hata kama anasema ati mimi niko na kismat, nikikataa nitakula nini? Imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. Si uangalie ile pesa ukianza mwaka ulikuwa umepanga ya kulipa watu deni na interest, ama ulikuwa umepanga kutimiza maono yako? Mwaka ulipoanza, ulianza kusave ya kufanyisha maendeleo yako, ama ulianza ya kupeana kwa maugonjwa? Imetosha.
Bwana Yesu apewe sifa. Imetosha. Na itatosha kwa wale wanao imani. Itatosha kwa wale wamekubali. Watageuka waamini Mungu, kwao itatosha. Daudi anauliza swali nzuri sana kwa maandiko. Ni nani amebaki? Inaweza kuwa ni nani amesalia atendewe mema? Mbona anauliza hivyo? Anajua mnaweza kuwa wengi na si yule, hakuna mtu anataka kutendewa mema. Anajua mnaweza kuwa wengi na si wote kumbe wameamini watendewe mema. Lakini ikipatikana, Ibrahimu anauliza Mungu, nikipata hata mmoja, hautaokoa mji? Hautaangamiza mji? Tunaweza kuwa wengi, lakini wawili watatu washuhudie, mbingu itafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Imetosha. Tusimame wote kwa miguu zetu. Unaposimama usiombe kwa kucheka. Uangalie kwanza, utafakari kwanza, uambie Mungu, leo hii nageuka. Kama ni tabia yako inafanya uko pale, kubali kugeuka. Imetosha. Mahangaiko imetosha. Alafu shetani ni mjanja. Hii mfano nimepeana nikiwa naambia wamama kwa mafundisho. Ombea uende kwa kina mzee wako ujue, ama uende hata wewe ujulikane huko. Nikauliza swali. Mama anapatikana na kiburi, anasema, sasa nilazimishe mtu kwa kwenda kwao. Wamama, hakuna mtu anadharauliwa mahali wameoleka kama wewe. Na mbona ukaitwa msaidizi? Umeitwa msaidizi, saidia huyu ambaye nikikuja hii side sababu ya wanaume, sikuji sababu ya mume wako. Saidia huyu ambaye aoni kugeuka, msaidie kusimama ageuke. Hiyo ni story ya kujisifia. Hiyo ni story ya kutangazia mtu. Ama ni ile unafaa ujihurumie wewe mwenyewe, ujiulize maswali, nitaambia watu nini? Imetosha. Mchungaji aliyepeana himizo amepeana mfano mingi sana. Akasema mpaka unajisifia kwa matanga ya fulani, ni ndugu yangu alichimba kaburi. Kanisani unaingia, unafananishwa na yule mama alikaa birikani, huyo mtu alikaa birikani miaka 38. Uko tu na excuses. Leo ulitoa excuse, ambia Mungu imetosha. Si ni mtu mkubwa, nitamlazimisha. Si nilimwambia akakataa, si nikaachana na yeye. Si ni kazi tu, bora napata ya kula na kukunywa. Msisahau tukiamuka mwaka inaongezeka. Usisahau hiyo. Ukiamuka mwaka unaongezeka. Usidhani utakaa hiyo age. Tafakari tu maisha yako peke yako. Tafakari tu wewe mwenyewe. Usisahau. Bora tu kukuche, si venye nilikuwa na ile miezi na mwaka. Ninazidi tu kuzeeka. Mimi bado ni mtoto. Afadhali wale watoto wao wako secondary. Unasahau huyu mtoto alikuwa grade 1, ameingia tu. Haya sawa, ni afadhali sisi wenye tuko secondary. Si wewe basi usiingie ile kiatu tuliingia ya mateso, ya kufukuziwa watoto. Si wewe uanze kusave. Imetosha. Tunataka kuingia maombi. Na wale wataomba kwa imani ni wale ukweli tulikuwa nao pamoja kwa umoja. Kaambia watu waache kujisifu, wachungaji, watu waache kujisifu. Mtoto wangu mmoja akaniuliza swali, mbona wachungaji mimi si hawakuona mahali Yesu alikuwa watu wanaanguka wakigalagala, Yesu alikuwa anasema pokea. Mbona saa hii? Alifanya vizuri kuuliza hiyo swali.
Nikamwambia ni wasaia waandae moyo. So Pastor Francis anakuwa na kazi mbili, ya kukuandaa kwanza moyo, ndio pepo atoke, ndio akuombee. Lakini wa kitambo kipofu alikuwa anasema nataka kuona, ni yeye ameitana, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, ni rehemu. Kipofu ndiye akaona upofu wake akaita Yesu. Si Yesu alimwendea, ni yeye alijiandaa. So kutokujiandaa kwa Wakristo wa leo ndio inafanya kazi inakuwa mingi. Kwanza ugalagalai kwanza ndio pastor aweke aseme kitu upokee. Na maanisha ushuhuda unapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anza tu kutafakari ni wapi unataka ugeuke. Na mimi hupenda kusema kitu moja. Inaweza kuwa wewe ukijiangalia uko sawa. Usisahau kuangalia dada zako na ndugu zako. Unaweza kuwa kwako uko sawa, unashindwa nitaomba nini. Unaweza angalia uone wewe uko sawa, kila kitu uko nayo, wewe yako inaenda vizuri. Usisahau kuangalia jamii yenu. Na huwa mnapeana mfano, na hata nakupea leo, kama utaona uko sawa, mami yako wale wako na wazazi kama mimi, mami yako anaenda shambani na skirts mbili, skirt moja fupi, ingine refu. Ile fupi ameweka kamisi, alafu kose jambo ya kuombea. Unaweza kosa kitu ya kuombea. Ndio wewe unaona uko sawa. Naongea na wale ambao huwa wanakosa jambo ya kuambia Mungu. Ukiona saidi yako iko sawa, jiulize, ninaye uwezo wa kulea wazazi? Mchungaji umenibariki. Nikasema ni mambo na roho. Ati unatuma mtu wa M-Pesa nyumbani, kopa mama yangu. Badala utume hiyo pesa, toa pe mama yako. Imetosha. By the way, kuna kitu mchungaji Bishop alisema last week. Sio ilikuwa katikati ya wiki ama ni Sunday? Sikumbuki, lakini nakumbuka aliongea. Piga hesabu ya Christmas. Na mimi pia nasisitiza, ninawaambia, kweni na mawazo tofauti. Imagine kwenu Januari iko pale. Kama kwetu wale tunatoka hiyo area ninatoka ama nini kwenda hivyo. Zile magari tumepea kipaumbele. Saa hii tumepewa mpaka tarehe 10. Ziko na bei ya kitambo. Hiyo bei ya kitambo Mama Njeri ni 1750. Kutoka tarehe 11 tu, yani wanatutangazia mpaka kwa mtandao, hawaogopi. Maana wanajua wasio na hesabu wataitumia. Na wanakuambia vizuri, kuna kampuni moja sitataja, wanasema na usikate mapema. Hawataki hiyo hesabu ya tukate mapema. Hata ukate mapema ifike 10th. Alafu unaishi, hiyo ni 1750. Wacha nichukue bei ya leo. Ni 1750. Ni 1750. Alafu nyumba unalipa elfu ngapi? Difference ya 1750 na rent ni pesa ngapi? 250. Kutafuta 250 na kutafuta 1750 gani rahisi? Na swali ni kwenu inahama. Usipoenda Disemba utapata imehamishwa. Tunaweza omba, sipingi yule alikuwa na mipango yake. Watu wako na maono, alipanga sababu hiyo ndio wakati kuna nafasi. Nibebe vizuri, nielewe vizuri. Tumesimama kwa sababu ya kuomba. Tumesimama kwa sababu ya maombi. Usione kama nakupinga kufanya shughuli zako. Kuna wale wanapanga sababu ya December. Ndiko ni Sunday nilikuwa nakwambia mimi nitaenda nyumbani in case kama nitakuwa foreman. Kama siko foreman naenda kufanya nini? Nikipata kazi ya foreman nyumbani nitaenda. Juu najua nitaingiza. Lakini kama sitapata kazi ya kuwa foreman naenda kufanya nini? Alafu nianze kutembea mchana, ukiniambia pastor niombee, naitika na sitaomba juu stress imenijaa.
Sitafanya hiyo. Na hata yenyu mwenye unaenda na 500 na upate imeenda 1000 na nyumba bado ni elfu ngapi? 2. Difference ni ya pesa ngapi? Alafu ukirudi unasema huyo caretaker wetu, huyo landlord wetu anakuanga mbaya. Ifanyike kwa makanisa zingine lakini si wapi? Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka mtu aanze kutafakari. Nimekueleza mingi nikakwambia ukiona umekosa, yani nahurumia yule mtu anaweza kosa kitu ya kuambia Mungu wakati watu wanataka kuomba. Uangalie mpaka jamii yenu tu. Nimepeana mfano ya mzazi wako. Wewe umekosa wa kuomba kitu, jambo la kuombea. Lakini usisahau mama yako ndio punda hodari. Wakati watu wanataka kupaliliwa, yeye ndiye anapewa, enda tu kwa mama Diof. Ako na mbogi yake. Hii shamba watakula 2000 na wamalize. Mama yako si mama ya Diof. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona kama uko sawa? Unaona uko sawa? Yaani mama yako anasifiwa kwa sababu ya kulimia watu. Mama yako analia hana maana mahindi kwa sababu mbolea 2500 ulishindwa kupeana. Unaona vizuri kitu kweli? Imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza geuka hata kwa mind. Kugeuka kuko vingi. Geuka hata na akili. Ndio mtu mmoja mchungaji babu akasema mind set. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka kuomba Mungu. Na tunaomba na wale ambao tulianza nao na wakaangalia mahali pa kugeukia. Tunataka kuomba na wale wanataka kuamini ya kwamba imetosha. Tunataka kuomba na wale waaminio ambao wataita Mungu na watawaitikia. Kumbe kuna kuita Mungu na akose kuitika. Yeremia anasema 33:3, niite nami nitaitika na nitawaonyesha mambo makuu msiyoyajua. Wana wa Israeli wakaonyeshwa asali, wakaonyeshwa maziwa after tu kugeuka. Wakiwa kwa Farao hawakuwa wanajua asali ni nini, hawakujua maziwa ni nini, lakini baada ya kugeuka wakaingia katika nchi ya Kanaani, wakapata asali na maziwa. Yani kumbe huko walikuwa wanakunywa strong tea. Tuliambiwa hiyo ni weak tea. Kumbe kulikuwa na mahali pa kukula strong tea, chai mzito. Bwana Yesu apewe sifa. Siongelei chai, siongelei chai, ninaongelea walio na imani. Na tulianza nayo mwanzo, na wameanza kutafakari mahali wanafaa wageukie. Nataka kuimba wimbo napenda sana. Zungumuza na mimi Bwana, maana wanadamu wamemaliza kuzungumuza. Unajua wanadamu wamemaliza kuzungumuza kwa njia gani? Wakati tulidhani atafanya hii ilipita. Au ni wanadamu walimaliza, lakini Mungu asimame azungumuze. Wazazi walimaliza kuzungumuza, wakasema ya mtoto wetu fulani, au tuliachia Mungu, tuliacha afanye venye anataka, lakini Mungu tunatamani azungumuze. Wanadamu walimaliza kuzungumuza, tunataka kusikia Mungu anasema nini. Wana wa Misri waliona wao Waisraeli ni watumwa, ni wanadamu waliona, lakini Mungu aliona tofauti, akasema imetosha. Tafakari mambo yako, anza tu na wewe, enda kwa ndugu zako, enda kwa watoto wako, enda kwa jamii yenu, mwambie twenda kwa huduma yako, enda kwa kazi ya mikono yako, mwambie Baba zungumuze. Yeye ni Mungu, anatosha na anaweza mambo yote. Wacha jina lake litukuzwe, liabudiwe. Zungumuza na mimi Bwana, zungumuza na mimi Bwana.
Zungumza mimi Bwana, zungumza mimi
Mikono yako juu, inua tu.
Zungumza na mimi Yesu,
Unapoinua nataka uanze kutafakari tu.
zungumza na moyo wangu Bwana,
Mwambie tu Baba, zungumze na wewe. Nimekwambia unaibika mpaka mbele za watoto.
unajua ninakupenda Yesu,
Wale watoto uliowazaa unaibika mbele zao.
moyo wangu unakupenda.
Imetosha. Unaibika mpaka mbele ya watoto, ndugu zako, dada zako, wadogo wako.
Jehova,
Oh, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
nimekaa. Na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Baba, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Wewe zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Yesu zungumza na maisha yangu, zungumza na mimi Bwana.
zungumza Baba yangu, na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Baba zungumza siku ya leo, zungumze, ninakungoja.
zungumza na mimi Bwana,
Baba zungumza, nyenyekea.
na mimi Bwana,
Baba zungumza na kazi yangu, zungumza, ninakungoja.
na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Yesu zungumza na wazazi wetu, zungumza, tunakungoja. Mwambie, mwambie, mwambie.
zungumza na mimi Bwana,
Yawe zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Zungumza. Oh, wanadamu wamemaliza kuzungumza, ni nafasi yako.
na mimi Bwana,
Zungumza Bwana.
na mimi Bwana,
Oh, marafiki wamemaliza kuzungumza, ni nafasi yako. Mwambie, mwambie Bwana, zungumza.
zungumza na mimi Bwana,
Baba zungumza, Baba yangu zungumza, ninakuhitaji. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana.
na mimi Bwana,
Baba zungumza na huduma yetu, zungumza, tunakuhitaji Yesu.
na mimi Bwana,
Zungumza Baba.
na mimi Bwana,
Oh Baba zungumza, tunakungojea, zungumza na maisha yetu.
ishara tu, ishara Baba yangu, na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Baba zungumza siku ya leo, zungumza, tunakungojea. Mwambie Baba zungumza, omba, omba, omba.
na mimi Bwana,
Baba zungumza na watoto wetu, zungumza, tunakuhitaji Yesu.
na mimi Bwana, zungumza mimi Bwana,
Zungumza Baba, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
na mimi Bwana, zungumza mimi Bwana,
Yesu, Baba zungumza na kazi zetu, zungumza na mimi Bwana.
na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Yesu zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. Mwambie, mwambie zungumze.
zungumza na mimi Bwana,
Baba zungumza na mimi Bwana, zungumza na maisha yangu Yesu.
na mimi Bwana, zungumza mimi Bwana,
Baba, oh, wanadamu wamemaliza kuzungumza, nafasi ni Imetosha.
Na mimi Bwana.
Oh, wanadamu wamemaliza kuzungumza, ninakuhitaji Yesu.
Na mimi Bwana zungumza. Na mimi Bwana.
Baba zungumza siku ya leo, zungumza na mimi Bwana. Omba, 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 omba.
Zungumza. Na mimi Bwana.
Baba zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana. Yesu, mwite, mwite, mwite.
Na mimi Bwana.
Oh, marafiki wamemaliza kuzungumza, nafasi yako Bwana, zungumza.
Bwana zungumza. Na mimi Bwana.
Yesu zungumza siku ya leo, zungumza, ninakungojea. Baba zungumza,
Zungumza. Na mimi Bwana.
Baba zungumza na moyo wangu, zungumza na moyo wangu, zungumza. Fungua kinywa chako, zungumza na Bwana. Baba, marafiki wamemaliza kuzungumza, nafasi ni yako.
Na mimi Bwana zungumza. Na mimi Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Omba, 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 omba. Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Imetosha.
Bwana ni wewe.
Yes. Jehova ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Baba ni wewe, nguvu za wanyonge ni wewe, ni wewe Bwana. Omba, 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 omba.
Ni wewe Bwana.
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Baba ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana. Imetosha, imetosha.
Ni wewe Bwana.
Mesia ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Jehova.
Ni wewe Bwana.
E Baba ni wewe, nainua, ni wewe, ni wewe Bwana. Imetosha.
Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana.
Mesia ni wewe, daktari mwema ni wewe, ni wewe Bwana. Imetosha, imetosha.
Ni wewe Bwana.
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Imetosha, imetosha.
Ni wewe Bwana.
Mesia ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
E Baba ni wewe, hatuna mwingine, ni wewe, tunakuhitaji Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
E Baba, Jehova ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Omba, omba, omba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Omba, omba, omba. Baba ni wewe, tunakuhitaji, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yale yaliyonishinda Baba unaweza.
Yale yaliyonishinda Baba anaweza,
Yale yaliyonishinda Baba anaweza.
yale yaliyonishinda
Mwambie, mwambie, mwambie imetosha.
anaweza,
E Baba, yale yaliyo magumu kwangu Baba anaweza.
yale yaliyonishinda Baba anaweza,
Yeah. Baba, yale yaliyo magumu kwangu Baba anaweza.
yale yaliyonishinda Baba anaweza,
Kata yote, kata. E Baba, yale yaliyonishinda Baba unaweza.
anaweza Baba, yale yaliyonishinda Baba anaweza,
Geuka, geuka, geuka. Baba, yale yaliyo magumu kwangu Baba anaweza.
yale yaliyonishinda Baba anaweza,
Yesu, Baba, yale nisiyoyaweza Baba anaweza.
unaweza Bwana, yale
Alika roho, alika roho.
Baba anaweza,
Baba, yale nisiyoyaweza Baba anaweza.
yale yaliyonishinda Baba anaweza,
Baba, yale nisiyoyaweza Baba anaweza.
yale nisiyoyaweza Baba anaweza,
Anza kukataa yote, anza kukataa yote, anza kukataa yote.
anaweza,
Mwambie Baba imetosha, mwambie aibu imetosha, mwambie madeni imetosha, mahangaiko imetosha.
kwa ajili ya
Omba, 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 omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Imetosha, imetosha, imetosha,
Tumezunguka, tumekaa mahala hapa vya kutosha. Yesu, tusaidie Baba, tusaidie Jehova, tusaidie Yesu,
imetosha, imetosha, imetosha.
saidia Baba, saidia Baba, saidia Baba, saidia Baba.
Umeteseka, imetosha. Umehangaika, imetosha.
Elekele Baba, lekamashaka Baba yende, lekatatatata, lekelelelelelele, lekatatatata, letetetetetetete,
Umeteseka, imetosha. Madeni imetosha. Matatizo imetosha. Mwambie Baba imetosha. Mwambie Baba imetosha. Omba, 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 omba.
lekatatatata, lelelelelelele, lekababababababa, lekelebaseketete, lelalalalalalala, leketatatata, lelelelelele, baba.
Umedharauliwa, imetosha. Umefanya kazi ya kuchosha, imetosha. Unafanya kazi ile haina manufaa, imetosha. Umeaibika, imetosha. Umeaibika, imetosha. Ambia Mungu, kama ni jamii niliyozaliwa ndani, kama ni jamii niliyozaliwa ndani, kama ni damu ya ukoo, Baba imetosha. Jehova imetosha. Oh, imetosha.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza kubariki, unaweza kuinua, unaweza kufungua, unaweza kuponya, unaweza Baba, unaweza.
Machozi ya huzuni imetosha. Madharau imetosha. Roho ya njaa imetosha. Mahangaiko imetosha. Mahangaiko imetosha. Mwite Bwana, usi Usinyamaze, usinyamaze.
Lekana Lekere baba baba leketere bosere lekere mazere baba lekere baba baba yande lekerere baba baba lekata ta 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 kete baba.
Mwite tu Mungu, mwite Jehova. Omba, omba, omba.
Wewe baba yangu, unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza Ribaya.
Imetosha, matatizo yametosha. Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli, mulivyozunguka imetosha. Geuka, geukeni, geukeni, acheni madeni, acheni maugonjwa, acheni kilio. Kwa imani geuka.
Unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Yesu.
Anajibu maombi. Ukiomba kwa imani anajibu.
Umezunguka katika mlima huu umezunguka hapa Baba ya kutosha Yesu.
Usinyamaze. Nafasi nzuri ni wewe uko nayo. Hitaji la moyo wako ni wewe unajua.
Nena neno moja tu Baba, nena neno moja tu katika maisha yangu, yakabadilike Yesu, yakabadilike Bwana, yakabadilike Yesu.
Imetosha, hakika imetosha. Kila mara, kila dakika imetosha. Ah, imetosha,
Wazee hawa wanakungoja, wamama wanakungoja, vijana wanakungoja, wamezunguka vya kutosha, wamezunguka vya kutosha.
imetosha.
La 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 Baba, wasaidie Bwana, wasaidie Yesu, wasaidie Baba, wasaidie.
Nataka usimame kwa miguu yako, ukatae. Kama ni damu iliyozaliwa ndani, una uwezo wa kusimama, simama. Kama ni damu iliyozaliwa ndani, mtoto asiwe kikwazo kwako.
La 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 Baba, la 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 Baba yangu, wasaidie Baba, wasaidie Lima, wasaidie Lima, wasaidie Lima, ikamasandaraba lekelebasa kelebose, wasaidie Jehova, wasaidie Baba, wasaidie Yesu, wasaidie, kutana na hitaji la kila mmoja.
Kuna mtu anatamani kulea mtoto hawezi. Kama ni damu, Roho wa Bwana ameshuka, Roho wa Bwana anatamalaki, anakutana na wenye imani, anakutana na wenye imani, anafungua waliofungwa, anafungua waliofungwa.
Oh, wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa Baba, wewe unaweza, wewe unaweza, waliowashinda Baba, unaweza Linaya, unaweza Linana, unaweza Linana, la la la, unaweza Baba.
Kata yote, kata yote, kata yote, kata yote, nyamazisha yote.
Oh, wamejaribu, wameshindwa Baba, wanaweza, unaweza, ni wakati wao kuondoka, waende wakaangaze, wakaende wakaangaze, waliowashinda, waliowashinda, oh Jehova, wakayatende, wakayatende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ah, umechoka, umechoka nalo, umeaibika, imetosha, umeaibika, imetosha. Katana nayo, kata, kata yote.
Leka mama mama la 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 le Baba, wasaidie Baba, saidia Baba, saidia Lina, saidia Baba, saidia Baba, saidia Jehova, saidia Baba, saidia Jehova, saidia Baba, saidia Yesu, saidia Bwana, saidia Yesu.
Ombea ndugu zako, ombea ndugu zako, ombea watoto wako. Au umechoka nayo, kata ile kitu umechoka nayo.
Lekata yanderere, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta, te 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 te, le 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 le.
Alika damu ya Yesu, alika tu damu ya Yesu kwako, alika damu ya Yesu zingire ndoa yako, alika damu ya Yesu isimamishe nyumba yako, alika damu ya Yesu iondoe aibu, alika damu ya Yesu ikuweke huru.
Saidia Bwana, saidia Yesu, saidia Bwana, saidia Yesu, saidia Bwana, saidia, saidia linaye, leke baba, leke baba, leke linaye, linaye baba yangu, likalilesera baba, leke baba yangu, wasaidie, wasaidia Yesu, watembelee Bwana, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Yesu, watembelee Baba, lelelelele, lelelele Baba, wanakuhitaji, wanakuhitaji Yesu, wanakuhitaji Yesu, wanakuhitaji Yesu.
Kwa imani omba, kwa imani omba. Hakika imetosha, hakika imetosha. Matusi imetosha, mahangaiko imetosha. Kwa imani geuka, achana na matatizo, achana na mahangaiko, achana na njaa, achana na aibu. Geuka kwa imani.
Oh Jehova, oh Jehova, kwa ndoa Baba, kwa kazi Baba yangu, kwa maisha yao Jehova, kwa afya zao Baba, wasaidie, Wasaidie Lina, wasaidie Lina, wasaidie Baba yangu, wasaidie.
Omba, omba. Imetosha.
Oh Lina, ta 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 ta, lelelelele, te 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 te, lelelelele, le ta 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 ta, lina lekama shandere, lelelele Baba, wasaidie Bwana, wasaidie Mungu wangu, wasaidie Yesu.
Ulivyoteseka imetosha. Mahangaiko imetosha. Inua mikono yako mwambie Bwana imetosha. Kama ni damu ya ukoo, inua tu mikono yako popote ulipo. Usichoke kuinua mikono yako juu. Ni hitaji lako umeinulia Bwana. Hakika imetosha.
Oh, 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 Jehova, wamezunguka, wamezunguka vya kutosha, wamezunguka vya kutosha. Wasaidie Jehova, wasaidie, wasaidie Baba ya kwa kazi zao Bwana, wanakuhitaji Yesu, wanakuhitaji Baba yangu. Wakumbuke tu Baba, ukanene neno moja, neno moja tu, neno moja, maisha yao yakabadilike. Wamezunguka, wamejaribu, wamejaribu. Yule mtu alikaa pale birikani, alijaribu, alijaribu kuingia kwenye birika, lakini ikashindikana Jehova, ikashindikana Baba yangu. Alikaa pale, alitaka, moyo wake ulitaka, moyo wake ulipenda, moyo wake huyu mtu alipenda, alipenda Baba kuingia birikani, lakini ilishindikana, ilishindikana. Endapo kuingia mwingine anatangulia. Alijaribu, jaribu Baba, wamejaribu, wamejaribu, imeshindikana. Unaweza Baba yangu, unaweza Jehova, unaweza Baba yangu, unaweza Baba. Wamejaribu, wameshindwa. Sasa Baba, shuka, shuka, tunakuhitaji. Wamama wanakungoja, wazee wanakungoja, vijana wanakungoja, watoto wanakungoja. Lelelelele Baba, lekele masekele Baba, Baba, lelelele Baba yangu, lelele Baba, sikiliza tu, sikiliza Baba, sikiliza kilio chao. Wameomba Yesu, wamelia kwako Yesu. Oh, wanangoja, wanangoja, tenda jambo, tenda jambo Yesu, tenda jambo Yesu. Oh, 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 oh. Wakaangaze, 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 wakaangaze popote waendapo. Wewe ni Mungu unaweza. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jireh. Unauliza ni jambo gani lililo ngumu kwako Bwana? Hakuna, hakuna linaweza kukushinda. Hakuna jambo lililo ngumu kwako Bwana. Jidhihirishe kwa kila mmoja ameomba Jehova. Unajua, unajua, unajua mahitaji yao. Unajua Baba yangu mahali wamekwama. Sasa Baba wangu, wakageuke, wakageuke mahali baraka zao zilipo. Jehova, Jehova, ninaomba ukawaelekeze, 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 ukawaelekeze. Wachungaji wanaamini, viongozi wa mahala hapa wanaamini. Yesu, tulipo hapa siku ya leo tunaamini ya kwamba, maana neno lako limesema ni wakati wetu wa kuondoka na kuangaza Baba. Hatutazunguka tena, hatutataabika tena, hatutakaa kwa magonjwa tena. Oh Jehova, yaliyotushinda wewe unaweza, unaweza, unaweza. Lina lekatata lekelema lekashende lebosi, unaweza Jehova, ukajidhihirishe, ukaonekane Bwana. Tunapinga kila maroho, kila maroho yanayoinuka kinyume na wapendwa hawa, ya kupinga ndimi zilizonena ya kwamba maisha yao hayatabarikiwa, watakaa mahala pamoja, hawataendelea. Tunapinga hizo ndimi, tunapinga hizo ndimi, tunazifunga milele na milele. Unabii uliotolewa kwa wapendwa hawa ya kwamba hawatafaulu, ya kwamba wataishi na watabarikiwa, tunakataa, tunakataa hiyo
Yes. Katika jina kwa
Kwa jina la Yesu
unabii,
jina la Yesu.
Kristo.
tunauvujilia mbali
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunazikataa, tunazilani.
Yes.
Hazina uwezo na mamlaka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ashindwe.
Kufuru zote za wanadamu
Tunapinga zote.
Ikashindwe.
tunapinga
Tunakataa.
Tunazikataa.
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa hawa Bwana wakaangaze, wapendwa hawa wakaangaze, wakakubarike, wakakubarike, wakakubarike Jehova.
Yes. Jehova. Ndio Bwana. Yesu.
Yes.
Wabariki Bwana.
Tunakuja kinyume na nguvu zote za watu waliokufa.
Ikashindwe. Pate kushindwa.
Wengine hawakubarikiwa,
Ikashindwe.
Tunapinga zote,
walikufa kwenye matatizo,
Ndio Bwana.
tunakataa.
walikufa kwa mahangaiko,
Ndio Jehova.
Kwa jina la Yesu tunapinga zote.
walikufa bila kitu, hawakuendelea, walikaa mahala pamoja,
Ndio Bwana.
Kataa zote tunalaani.
Tunakataa Jehova hizo maroho.
walizungukia mahala pamoja.
Yes.
Hizo maroho
Tunazilaani hizo maroho Jehova.
Tunapinga zote.
tunazipinga,
Kwa jina la Yesu.
Tunakataa Jehova hizo maroho.
tunazilaani
Kwa jina la Yesu.
Haina uwezo na mamlaka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ikashindwe Bwana.
Yes.
kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Shindwe.
Hazina uwezo, hazina mamlaka kwa wapendwa hawa.
Kwa jina.
Ndio Bwana.
Tunakuja kinyume na kila mitego yote ya shetani,
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
vikwazo vyote,
Yes.
Ikashindwe.
vizuizi vya kila aina,
Ikashindwe.
Pinga zote.
kuta walizozijenga, hati ya kwamba hawapendwa hawa hawatapita hapo, watakuwa wanazungukia tu hapo.
Yes. Yes.
Leo hii tunabomoa, tunabomoa kila vizuizi, kila kuta, tunabomoa, tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, unaweza yote,
Bwana Jehova. Unaweza Bwana.
Hakuna kama wewe.
unaweza yote Bwana.
Unaweza Mfalme.
Hakuna Jehova kama wewe.
Hakuna jambo lililo ngumu kwako.
Uwezo na mamlaka iko kwako Bwana.
Hakuna Bwana.
Ukisema Bwana umesema,
Umesema Bwana.
Ndio Bwana.
ukitia sahihi umetia Baba yangu.
Ndio Bwana.
Jehova.
Tumesikia maneno mengi, tumesikia watu wakisema maneno
Yes.
Ndio Bwana.
mengi, lakini leo hii Baba yangu
Yes.
Yes.
tunaangalia neno lako,
Yes.
Kwa jina.
tunalitazamia neno lako
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
ya kwamba hatutakaa hapa tena, ya kwamba tunaenda kuondoka, ya
Yes. Yes.
Tunaondoka Jehova.
kwamba tunaenda kuangaza
Kwa jina la Yesu.
Tumezunguka vya.
kwa jina la Yesu Kristo
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu.
Wasio na kazi Bwana, fungua njia.
Bwana. Fungua Yesu.
Wasio na ndoa Bwana,
Ndio Bwana.
Fungulie Bwana.
tunawatangazia ndoa.
Yesu.
Walio wagonjwa
Bwana.
Ponyaji sehemu ya maisha yao Bwana.
tunatangaza uzima katika miili yao.
Yesu.
Wasio na amani tunatangazia amani.
Patia amani Bwana.
Amen.
Tunawabariki Mungu wangu.
Jehova.
Natangaza baraka kwa wapendwa hawa,
Ndio Bwana.
Yes.
wanapotoka, wanaporudi, hawa ni wabarikiwa,
Ndio Bwana. Yes.
Ndio Bwana.
hawa ni wabarikiwa.
Yes.
Jehova.
Tunakuja kinyume na magonjwa yote,
Ikashindwe.
Tunapinga
magonjwa ya miguu,
Kapate kushindwa.
katika jina, kwa jina la Yesu.
magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa,
Ikashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Ishindwe.
magonjwa ya kifua, homa za kila aina,
Ikashindwe.
Pinga zote.
kansa, sukari, presha, kifafa, funga zote.
Yes. Tunapinga zote. Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunafunga, tunafunga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunawachilia amani, tunaachilia uzima kwa miili yao.
Ndio Bwana. Yes.
Hapa hakuna wagonjwa, hapa hakuna wagonjwa tena.
Amen.
Ndio Bwana.
Amen.
Wewe ni Mungu tamalaki,
Yes.
Ndio Bwana.
tawala Yesu.
Tawala Bwana.
Tawala Bwana.
Vifo vya mapema tunafunga,
Ondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la
umwagikaji wa damu barabarani
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu tunakataa.
tunafunga
Kwa
Kwa jina la
kwa
jina la Yesu.
Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Waganga na wachawi wako
Ndio Bwana.
Ukashindwe na mbinu zao.
chini ya miguu yetu. Waganga na wachawi wote wako chini ya miguu yetu.
Wako chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Nyoka na inge sote tunakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ndio Bwana.
Tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana,
Tawala Yesu. Tawala Jehova. Tawala.
Tawala Bwana.
tawala Bwana,
Tawala.
Tawala Rabi.
tawala Jehova,
Tawala Yesu.
Tawala Jehova.
tawala Baba yangu.
Tawala Bwana.
Natosha Baba yangu.
Yesu.
Tunawakumbuka wachungaji wako, tunakumbuka Bishop, tunakumbuka Pastor Ndaje, wote tunaweka mikononi mwako Yesu.
Bwana. Yesu. Bwana.
Ndio Bwana.
Bwana.
Jamii zao Bwana,
Mkononi mwako.
Bwana.
wote mikononi mwako,
Ndio Bwana.
Jehova.
kawaongoze Bwana, ulinzi wako kawatoshe.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Ndio Bwana.
Kuna wamama wazee ambapo hawako mahala hapa, kina chairman na wengine wote Bwana,
Jehova.
Ndio Bwana.
Bwana.
tunawakabidhi mikononi mwako Yesu.
Oh Yesu.
Ndio Jehova.
Ukawakumbuke Yesu, ukawalinde e Mungu wangu
Bwana. Walinde Yesu.
Ndio Bwana.
Jehova, popote waendapo wakakutane na baraka zako Bwana.
Yes. Ndio Bwana.
Jehova.
Ni asante Yesu.
Asante.
Ni asante maana umetenda.
Asante Bwana.
Asante.
Asante.
Ni asante maana Bwana,
Asante
Asante Bwana.
hata maono katika huduma hii ya Holy Power unaenda kujidhihirisha Yesu.
Bwana. Ndio Bwana. Jehova.
Asante Jehova.
Huduma hii ya Holy Power
Ndio.
Yes.
tunaikabidhi mikononi
Ndio
Panua Bwana.
mwako.
Bwana.
Branches zote tunazikabidhi mikononi mwako.
Yes.
Ndio Bwana.
Jehova.
Ukatawale Yesu, ukatawale popote waendapo Yesu, na
Tawala Bwana. Tawala Yesu.
Ndio Bwana.
wakaangaze huko Yesu.
Ndio Bwana.
Ni asante Bwana,
Asante.
Asante.
ni asante Yesu,
Asante Jehova.
Asante.
ni asante Bwana.
Asante.
Walio wagonjwa mahospitalini, manyumbani Yesu, nyosha mkono wako wa
Asante Yesu. Bwana. Yesu.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
uponyaji kwa waponye. Wengine wamefiwa hawana amani, wape amani
Ponya Bwana. Yes. Wape Bwana.
Ndio Bwana.
Jehova, wape amani.
Ndio Bwana.
Jehova.
Wewe ni Mungu, onekana mahala pale Yesu.
Yes. Onekana Bwana.
Wengine wako korokoroni, wametiwa huko kizimbani, hawajatenda lolote libaya.
Yes. Bwana.
Yesu, tunawaombea ukawatetee, ukawapiganie, maana wewe ni Mungu.
Sema Bwana. Jehova. Tete Bwana. Yes. Bwana.
Ni asante Yesu, ni asante Jehova.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Wakati huu wa Christmas, wakati huu tunangojea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, Baba yangu, natangaza amani kwa wapendwa hawa, natangaza amani, ukafungue anga, ukafungue bahari, ukafungue nchi kavu, ukawabariki.
Bwana. Jehova. Yes. Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Fungua Bwana. Fungua Yesu. Fungua Bwana. Bariki.
Fedha ni mali yako, dhahabu ni mali yako, ukawabariki Yesu.
Jehova. Ndiyo Bwana. Bariki Bwana.
Asante Bwana, asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Pokea sifa na utukufu.
Pokea Bwana.
Nchi yetu amani, nchi yetu amani.
Yes. Jehova.
Viongozi tunao wanaotuongoza tunawaombea.
Ndio Bwana. Yes.
Yesu baba yangu, hawalali kwa sababu ya nchi yetu.
Ndio. Jehova.
Tunaomba amani, maana pasipo amani katika nchi hata sisi hatuna amani.
Amen. Yes. Bwana.
Tunaomba amani, baraka zako, mvua wenye baraka, mvua wenye baraka.
Yes. Yes. Jehova.
Watu wanakufa, watu wanakufa maji.
Bwana. Yes.
Ndio Bwana.
Tunaomba Baba yangu, hizi ni baraka, lakini tunaomba baraka zako.
Bwana. Bwana.
Baraka hazina majuto.
Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, maana umetenda.
Asante. Asante Jehova. Ndio Bwana.
Pokea sifa na utukufu,
Pokea Bwana.
Ndio Bwana.
pokea heshima hii.
Ndio Bwana.
Pokea Yesu.
Tunaliabudu jina lako, tunakutukuza,
Jehova.
Ndio Bwana.
Bwana.
na ni katika jina la Yesu ninaomba na moyo wangu umeamini.
Amen.
Amen.
Amen, amen.